Inaitwa Koro, ati COVID-19, ati China virus, ati corona virus ikapewa majina makubwa kuliko Mungu mwenyewe. But above all we thank God because Mungu akawanyima akili. Because the word says my people perish because of the lack of knowledge. That's why vaccine ilikosekana, ndio tuombe Mungu zaidi. Hata tukaona kwamba wakamix wakaitwa science. Uhuru akasema tu believe science, tuna believe sa God. Tuende katika maombi tupige our vita zetu na our knees. Na hapo ndio tunaona faith. Magufuli akasema mimi sitambui. Hata pope inasisiwa positive, wacha mimi nisitambue hiyo kitu. Tutambue God, na hiyo ni great faith. Today I celebrate because of the wonders of God. For what is impossible with man, all is possible with God. Watu wakatoka ICU, watu wanaendelea kuponeka, watu wanaendelea kupata miujiza, wakaleta quarantine, wakaleta quarantino na quarantinization zote zikamixiwa, lakini wapi, Mungu anaendelea kuponya watu kupitia kwa imani yao. Wanasema tunatumia plasma, lakini above all ni God. Hata wakaleta kila kitu, ati sanitize, ati vaa nose mask, ati social distance, zote zikamixiwa, lakini above all sisi tunashukuru Jesus, maana ametutoa katika hiyo situation. Dunia mzima ikasimama, wakaweka lockdown, ndege haziendi, vitu hazifanyiki. Hata ukienda Kenya sisi tunaumia, law haitutetei sisi kama wananchi, tunawapigia makura, tumekuwa wajinga. Wananunua chai za mamilioni wakiweka mabilioni kwa mifuko zao, nasi tumekuwa wajinga, tunaumia katika maisha yetu. Wakatuwekea ma lockdown, viongozi wetu wakatuumiza, but hapo tukaamini Mungu na leo tunaendelea na maisha. Hata jana wakatoa hiyo lockdown, wakaleta sasa watu wana travel. Tunashukuru Mungu kwa hayo yote katika maisha yetu. Today I'm celebrating because of the power of God. Hata koroa kiwekwa majina makubwa, lakini tuna unto God. We trust unto God because anachange our situation. Mungu awabariki na Mungu awatouch. Wacha tutrust Mungu na tuombe zaidi. Juu wamefungua makanisa, wacha tupige maombi, dunia itingizike, to touch the heavens. Maana tukitouch the heavens we believe to the world. Mungu atabadilisha situation zetu, maana yeye ni mkali wao. Mungu ndiye mkuu zaidi, supernatural God. Mungu akawatendea makubwa, akawatenda mazuri, maana yeye anabadilisha kila jambo katika maisha yetu. Leo ninapoongelea katika hii koro, wacha tu believe. Sisi ndio imetutishia zaidi, tukavaa nose mask, tukasanitize, tukafanya kila kitu, lakini wacha tufanye mambo ya Mungu zaidi. Mungu awatouch na Mungu awabless zaidi. Jesus loves you guys. I'm Joshua Juma. Subscribe to my channel, YouTube channel Joshua Juma, FB page Joshua Juma, Instagram Joshua Juma 2020. God bless you. Thank you Jesus.